Kwa majina yangu naitwa Chifu Amos Jeremia Makula. Kupitia semina hii nimejifunza masomo ya ujasiriamali. Tumejifunza masomo namna gani unaweza kuanzisha kiwanda cha kuboresha namna ya kutengeneza chakula na lishe. Tumejifunza pia masomo ya kutengeneza batiki. Tunamshukuru mbunge wetu ambaye ni Eric Shigongo, ameweka hamasa kubwa hasa kwa wananchi kuhakikisha kwamba anawatoa mahali walipo kutoka katika wimbi la umaskini na kutoka katika hali waliokuwa wanaishi katika maisha ya kubahatisha. Sasa tunaingia katika mkakati mkubwa hasa kuhakikisha kwamba ndani ya miaka 5 kama masomo haya yataenda na yatakuwa endelevu, yatakuwa yameshawakomboa vijana wengi kutoka katika hususan vijana ambao wanatembea mitaani bila kazi.
Jina naitwa Mariamu Albert Nyahinga. Nampongeza mheshimiwa wetu Eric Shigongo kwa ajili ya kutetea semina hii kwa ajili ya kutukomboa sisi akina mama. Tumejifunza kupitia kutengeneza batiki, tumejifunza kutengeneza sabuni za miche hadi sabuni za kufulia vyombo, sabuni za usafi wa chooni. Tumefundishwa jinsi ya usafi wa choo zetu hadi mili zetu. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Eric Shigongo. Mimi kama mimi mama mjasiriamali niliyejifunza kupitia semina hii aliyotuletea mheshimiwa wetu Eric Shigongo, nitahakikisha na nitakuwa mwalimu wa vijiji mbalimbali ambao hawakupata semina hii, ili kila Mtanzania aweze kuwa na maisha bora ya kuweza kujiwezesha hata katika familia yake.
Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji James Stefano wa kanisa la EAGT lililoko hapa Nyehunge mjini. Kwa fursa hii niliyoipata mimi kama kushiriki masomo haya, nitasaidia hata washirika hata namna ya kuweza kuwaongoza kama walivyofundishwa namna ya kuweza kuanzisha vikundi, namna ambavyo ya kuweza kuanzisha taratibu za kuweza kupata mikopo. Namshukuru sana mbunge wetu Eric Shigongo. Eric Shigongo kwanza ameonekana kujiamini kwa nafasi tuliyompa sisi wananchi wa jimbo la Buchosa. Vitu vyake ameviweka wazi sana kama mtu msomi ambaye kwa kweli hatujaona wasomi wengine zaidi yake.
Kwa majina yangu naitwa Lydia Jackson, mkazi wa Nyehunge, mtaa Makeja. Cha kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa aliyotupatia pamoja na mbunge wetu ambaye ni Eric Shigongo kwa hii fursa aliyoitoa kwa wananchi wake. Hakutuangalia kwamba tutoe gharama ya aina yoyote, ameamua kututolea kitu bure kwa aliyekuwa akihitaji, amehitaji na ubure wake amehudhuria. Ninashukuru sana, nilikuwa natamani muda mrefu niyapate haya mafunzo ya ujasiriamali. Nimejifunza kuhusiana na unga wa lishe, nimejifunza kuhusiana na batiki, nimejifunza kuhusiana na sabuni ya miche, sabuni ya maji, hata dawa ya chooni.
Kwa majina naitwa Charles Flavian Matiku, ni mwakilishi wa mbunge wa jimbo la Buchosa, ndugu yetu na kakaangu Bwana James Eric Shigongo. Kwa kweli kwa zoezi linaloendelea katika jimbo hili ni zoezi moja muhimu sana ambalo wakati anaomba kura kwenye jimbo hili alikuwa akilieleza na kuambia wananchi wake kwamba atakapopata ridhaa ya kuongoza jimbo hili lazima ataleta elimu ya ujasiriamali. Kwa hiyo sisi tunatoa wito kwa wananchi wote wa jimbo la Buchosa tuhakikishe tunajitokeza kwa wingi, tunafika kwa wingi. Semina hii sehemu nyingine tunalipia gharama kubwa sana, lakini mbunge wetu Bwana Shigongo ameleta bure, amesafirisha mwalimu kutoka Dar es Salaam kwa gharama zake mwenyewe na amekuja kutoa elimu bure. Kwa hiyo tuwaombe wana Buchosa tujitokeze kwa wingi, tupate elimu kwa vizuri, tuunde vikundi na pia twende halmashauri tukapate mikopo. Sasa zipo tunahitaji kupata, lakini mbunge pia atawaunga mkono vikundi vyote ambavyo vitakuwa vimejiunga.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 69 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.